Ya kwanza tutakachosema na nakisema kwa niaba ya wote ni shukrani zetu nyingi ambazo tunakuomba sana Mheshimiwa Dr. Nchimbi uzifikishe kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa aliyotufanyia mkoa wa Njombe, majimbo yote na mji wa Njombe hasa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nitasema kwa mifano kidogo tu. Kila tulipolia, kila tulipopiga kelele kumwomba Mheshimiwa Rais atuangalie kwa jicho la pekee, alituangalia kwa jicho la pekee. Kuna yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya mengi, ameyafanya kila mkoa. Sasa hivi hayo sio habari tena, kila mkoa wanapata mabilioni na mabilioni ya fedha kwenye maeneo ya afya, ya elimu, ya shule, mabarabara, kwa kiasi cha mahela mengi ambayo hayakupata kutokea. Wana Njombe tulilia sana kuhusu uwepo wa chuo kikuu cha Njombe. Kilio hicho tulimfikishia hapa alipotutembelea Mheshimiwa Rais, tukamuomba, na wakati ule vyuo vikuu migao ilikuwa imekwisha, lakini bado alikwenda akatuangalia, akatoa maelekezo, na sasa tumepata taarifa rasmi kwamba chuo kikuu kampasi ya Dodoma, chuo kikuu cha Dodoma kampasi ya Njombe itajengwa hapa na bilioni 18 zimekwisha tengwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tumelia sana kwamba mkoa huu ni mkubwa, mkoa huu ni wa uzalishaji, mkoa huu ni kilimo cha parachichi kimeshika kasi na mazao ya mboga mboga. Tunahitaji usafiri wa uhakika wa ndege. Tunafurahi sana kusema kwamba Mheshimiwa Rais nalo katusikia. Amesha anzisha mchakato wa matayarisho ya kujengewa uwanja wa ndege wa kisasa katika mji wetu, mkoa wetu wa Njombe na mji wa Njombe. Tunamshukuru sana. Lakini kama haitoshi, mkoa huu umebarikiwa. Ukiacha kwamba ni mkoa wa kilimo, ni mkoa wa madini. Mkoa huu unaweza ukageuza uchumi wa Tanzania. Tuna madini mengi ya chuma na mkaa. Tumelia sana kwamba tunaomba madini haya sasa yaanze kuchimbwa. Mheshimiwa Rais amechukua hatua moja kubwa sana ya kukamilisha zoezi la kulipa fidia ili eneo zima lile liwe wazi na mwekezaji apatikane. Na sasa yuko katika hatua ya pili ya kukamilisha kuleta mwekezaji au kukamilisha mchakato wa kumuondoa mwekezaji aliyetuchelewesha kwa muda mrefu na kuwa na mwekezaji mwingine ili tuanze uchimbaji wa makaa ya mawe kwa nguvu na chuma cha Liganga kiweze kubadilisha mkoa wetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nipende kusema kwa niaba ya wabunge wote, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunaomba utufikishie salamu zetu kwake kwamba sisi tunafurahi na tunangojea kwa hamu sana uchaguzi mkuu ujao, kwa sababu tunasema Mama Samia mitano tena.